Akifungua mafunzo ya maadili ya kuwajengea uwezo walimu wa skuli ya afya na sayansi za tiba ya Chuo Kikuu cha Taifa, Mheshimiwa Harusi ametaja baadhi ya malalamiko yanayoripotiwa ni maneno makali kwa wagonjwa na hata kuwanyima baadhi ya huduma za matibabu kwa makusudi. Hivyo amesema ni vyema walimu hao kutafuta mbinu zaidi ili wanafunzi wanapomaliza masomo yao kuzingatia nidhamu na maadili ya utoaji wa huduma za afya kwa wananchi wanapokuwa kazini.
Naomba niwaagize rasmi mfanye utafiti ili mugundue chanzo cha mmong'onyoko wa maadili haya wa kazi hii ya kutoa huduma ya afya kwa wananchi. Baada ya utafiti huo, na waomba tupate majibu na muweze kuishauri serikali hatua ya kuchukua ili kuinusuru hadhi ya taaluma hii. Unyanyasaji unaotokea kwa wagonjwa wetu kule hospitali, hususan katika hospitali yetu kubwa ya Mnazi Mmoja. Maana changamoto tukiziweza kuziondosha katika hospitali ya Mnazi Mmoja, basi hospitali nyingine zote hazionekani. Lakini changamoto zinazojitokeza katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, basi inasababisha na hospitali na vituo vyetu vyote Unguja na Pemba vionekane vimeoza. Kumbe tatizo kubwa liko wapi? Mnazi. Mnatuona kwenye luninga, nafikiri mnatusikia pia kwenye vyombo vya habari, jinsi tunavyopapatua maswali, na huku tukiwa na lengo la kuwasaidia wafanyakazi wetu ili waepukane na adhabu mbalimbali ambazo kisheria kwa kanuni za utumishi wanaweza wakazipata.
Baadhi ya viongozi wa skuli ya afya na sayansi za tiba Chuo Kikuu cha Taifa, akiwemo mkuu wake Dr. Salmin Seif, amesema ameamua kuanzisha mafunzo hayo kwa kushirikiana na shirika la idadi ya watu duniani UNFPA baada ya kubaini kupungua maadili kwa wafanyakazi wa sekta wakati wanapokuwa kazini.
Mambo mawili tofauti, kuna kupata elimu na utekelezaji, kufanyia kazi ile elimu unaipata. Mimi naamini wengi wanatambua maadili. Uko kazini, uko hospitali, wapi, wote tunajotambua maadili. Lakini katika hotuba yako umegusa kitu muhali. Huu muhali ndo athari yake inapatikana hapa, kwamba unamuona mtu kafanya sivyo, lakini unashindwa kuchukua hatua.
Tutajitahidi kwa upande wa walimu na mashirikiano ya wizara ili tuweze kuleta mabadiliko na tutoe wanafunzi ambao wana maadili bora.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.